Yes, karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi katika headline za kimitandao ya kijamii, stori kubwa ni Jonas Gerard Mkude na semaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye alionekana akimuuliza Jonas Gerard Mkude kwamba kijana, upo Tanzania kweli? Huonekani siku hizi. Alichomjibu Jonas Gerard Mkude Ahmed Ally, hakika hatosahau katika historia ya maisha yake. Hiki ambacho amekijibu Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa Young African kwa sasa. Mwana kulitafuta mwana kulipata, walisema wahenga. Jonas Mkude aliandika kwa kusema kuwa Ahmed Ally, punguza shobo bro, sio kila mtu anapenda kubweka kwako. Kisha akaweka emoji mbili za kumuonesha kwamba ananyamazisha mdomo. Si mwingine ni Jonas Gerard Mkude Nungunungu, mchezaji ambaye amedumu kwa takriban miaka 13 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa yupo upande wa pili ambao ni watani wa Simba kwa maana ya Young Africa. Jonas Gerard Mkude amemjibu hayo Ahmed Ally, akiwa Ahmed Ally ndiye alianza kutafuta uchokozi mwenyewe kwa kumuuliza kijana, upo TZ kweli, huonekani siku hizi, akimaanisha kwamba kuwepo kwa Young Africa kumefanya Jonas Gerard Mkude aweze kupotea katika soka la Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuwepo kwa Young Africa, Jonas Mkude ameitwa kwenye timu ya taifa Tanzania mara baada ya kuwa ameachwa kwa muda mrefu hajaitwa kwenye kikosi hicho. Hiki ambacho amejibiwa Ahmed Ally kitakuwa funzo kwa baadhi ya maafisa habari wa timu hizi kubwa, Young Africa, Simba, Azam, Singida Fountain Gate, KMC na timu zote ambazo zinashiriki NBC Premier League, kuwa makini na lugha ambazo wanazitumia, kuwa makini na watu ambao wanakuwa wanawajaji kitu ambacho hakijapendeza. Jonas Mkude, angalia sasa, hii ni taswira gani ambayo watu watatake sana headline ya hiki ambacho amekijibu Jonas Gerard Mkude kwenda kwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye msimu uliopita walikuwa pamoja wakicheka, wakila, wakitabasamu, wakienjoy maisha wakiwa wote kwenye klabu ya Simba. Leo yupo upande wa pili, Ahmed Ally analeta masiara kwenye kazi za watu kwamba kwa nini kijana siku hizi huonekani Tanzania, kwani uko wapi? Alichojibiwa sasa ndio hiki, ameambiwa apunguze shobo, sio kila mtu anapenda kubweka kwake. Nani anabweka? Anayebweka ni mbwa. Lakini sasa Ahmed Ally ameyapata yote haya kwa sababu ya mambo yake ambayo amezidisha baada ya kutumia sehemu na nafasi aliyonayo kama afisa habari wa klabu ya Simba kuendeleza soka la Tanzania kiujumla, ili watu waweze kwenda mbele. Wao wameamua kugeuza tasnia ya uafisa habari kwenye hivi vilabu vikubwa barani Afrika kuwa sehemu ya kuwasema, kuwananga, kuchochea mambo ambayo sio rafiki kwa baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji wengine wako serious na maisha yao, kuna wachezaji wengine hawana time ya kuzingatia mtu anazungumza nini ama anafanya nini kwenye historia ya maisha yake. Lakini sasa inafika muda afisa habari unafika sasa unamtafuta mchezaji kwa staili kama hii. Angalia alichojibiwa jamani. Kwa kweli hii inatia aibu sana kwa wasemaji mkubwa, msemaji wa klabu kubwa barani Afrika, nafasi ya 8 sijui nafasi ya 9, leo anajibiwa hivi. Timu ambayo inashiriki African Football League anaambiwa aache shobo, sio kila mtu anapenda kubweka kwake, kisha ananyamazishwa kwa emoji ambazo amezitumia Jonas Gerard Mkude. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania kuhusu hiki ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii kikimuhusu Jonas Gerard Mkude na afisa habari wa klabu ya Simba kwamba apunguze kubweka, sio kila mtu anapenda? Ni kweli Ahmed Ally huwa anabweka ama huwa anazungumza. Hii sasa ni kutokana na wamepewa semina maafisa habari wote wa timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara kwamba namna gani watumie lugha zao ili kuweza kuhamasisha mpira na kupeleka mbele zaidi kuliko kutumia lugha ambazo zinapelekea mpira kuwa na uhasama na vita kama hii.